Na wananchi wengine ambao mnasikia taarifa hizi, tarehe 20 mwezi wa pili na tarehe 21 polisi wilaya ya Mkuranga, ambayo ni wilaya mojawapo kati ya wilaya 4 zinazounda mkoa wa kipolisi wa Rufiji, ilifanyika msako ambao tuliongozwa na taarifa za intelijensia, taarifa fiche, kuweza kukamata wahalifu wa aina mbalimbali. Lakini kati ya wahalifu wa aina mbalimbali tulioweza kukamata ni wale watu wanaojihusisha na uhalifu wa kuweka mafuta. Kiujumla, si kwamba wanaenda kwenye vituo vya mafuta wananunua hayo mafuta alafu ndio wayaweke kwa ajili ya kuja kuwauzia wananchi. Mafuta ni ya wizi, lakini pia njia zinazotumika kuyauza hayo mafuta ni za kificho, lakini pia mahali wanakoyaweka hayo mafuta ni sehemu zilizofichika. Sasa bila sisi kuwa na taarifa za kificho, taarifa za kiintelijensia kutoka kwa askari wetu pamoja na raia wema, katika msako huo tumeweza kukamata jumla ya madumu yenye lita 20 20 kila moja, madumu 182 ambayo inakadiriwa kuwa na idadi ya lita 3640 za mafuta ya diesel yaliyokuwa yamefichwa kwenye magereji, kwenye vibanda, kwenye vioski tofauti tofauti, lakini kwa nguvu ya wananchi tumeweza kubaini na kuyakamata hayo. Mafuta haya yanawaka, ni hatari sana. Tumeona watu wengi wakiwa wanaungua kwa sababu ya mafuta. Aidha gari linapata ajali huko, wanaenda kuchota mafuta wanaungua. Sasa nini kitazuia watu wasipate ajali za namna hiyo yanapofichwa kwenye maeneo ya magereji, kwenye maeneo ya vibanda? Yanafichwa kwa kificho na yanaleta uhatarishi wa maisha ya watu pamoja na mali zao. Kwa hiyo sisi tumefanya hiyo operation, tumekamata na idadi ya watuhumiwa tuliowakamata ni 4 kutoka katika maeneo mbalimbali. Operation ilianzia upande wa Mwandege siku mbili, tukakamata Mwandege tarehe 20 na tarehe 21, lakini tukaenda eneo la Kimanzichana nako tukakamata mafuta hayo hayo. Naomba mnukuu vizuri, madumu hayo niliyoongea, madumu 70, madumu 77, madumu 35 ambayo yanajumuisha idadi ya madumu 182 yenye lita 20 20 kila moja. Kwa ni wasii wananchi watupe sapoti kubwa. Hii sio biashara, ni biashara haramu. Hawana vibali vya kuuza mafuta, lakini mbali na kutokuwa na vibali bado wanayaweka katika mazingira ambayo ni hatarishi kwa jamii. Lakini pia uchumi wa nchi unapotea kwa sababu anapouza haya mafuta, anakoyanunua halipi kodi, anakoenda kuyauza halipi kodi. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kwa mtindo huu. Katika mkoa wetu wa kipolisi wa Rufiji hatutavumilia mtu yeyote ambaye anafanya biashara ya namna hii. Wananchi, chukieni, huu ni moto mara moja. Kwa hiyo mkicheza mkawaruhusu watu wakaweka vifaa hivi, mazao haya ya uhalifu kwenye nyumba zenu, zitakuja kuungua, halafu msipate pahali pa kukimbilia, kwa sababu nyie mnataka kuendeleza huo uhalifu ufanyike, ndio maana mnaruhusu kuweka hii mali kwenye nyumba zenu. Kwa hiyo sasa, zamu ijayo tunamkamata mwenye nyumba, mkondo wa sheria utachukua hatua yake.